Bairo weka ndefu, najibiwa. Kanduru amepiga jishuti kubwa, lakini ni kona.
Kutokana na umakini mbovu huo walionao washambulizi wake.
Haya, weka bado, wanaandika bao Coastal Union jioni, lakini wachezaji wa JKT wanaonekana kana kwamba hawakubaliani. Wakati Kasimu Mpanga amekwisha rudi, anamwambia sio goli. Kasimu Mpanga anasema sio goli. Sasa benchi la Coast limekwisha nyanyuka. Hebu ngoja tuone nini hasa kilijiri, haukuingia ndani ya nyavu ama la? Hebu tuone. Iliwekwa, ulipigwa ule mpira vipi? Mpira unaonekana umegonga pembeni kwenye nyavu.
Tafsiri ya mwamuzi unaweza kusema ni sahihi, kwa sababu mchezaji wa Coastal Union ni kama aliblock vision ya goalkeeper, jambo ambalo mwamuzi ametafsiri ni offside kwa sababu alijishughulisha moja kwa moja na mpira ule.
Inakuwaje hii inakuwa ni offside wakati mpigaji ni Maji Mengi yuko mbali huku, lakini line 2 anaonyesha kuwa ni offside.
Kwanza hongera yake Kasim Mpanga kwa kazi nzuri aliyoifanya, ingawa nilishangaa kwa nini alishusha kibendera, na kama sio umakini wa wachezaji wa JKT basi nadhani goli lingehesabika hilo.
Okay. Okay.
Alihukumu kwanza vizuri offside. Baadaye baada ya kuona refa akasema twende kati, akashusha akaondoka, lakini baada ya kuwa referred na referee akabaki kwenye msimamo wake kwamba bana, kulikuwa na mchezaji yuko kwenye offside position.
Akaanza kuondoka.
Sasa anahukumiwa vipi huyu kwa kuwepo kwenye offside position?
Na hajaugusa mpira.
Yes. Ahmed, nadhani kwenye Kipenga tumeshaongea mara kadhaa matukio matatu yanayosababisha goli mchezaji kuhukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Yeah.
Moja ni anapoingilia mchezaji, anapoingilia mchezo au ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo, au sio?
Ndio.
Sasa kuwepo kwenye nafasi hiyo maana yake ndio hii hapa kwamba sehemu ule mpira uliopigwa na Maji Mengi ulipopita, ulikuwa unaelekea golini.
Ndio.
Attention ya goalkeeper unakuwa wapi?
Kwenye mpira.
Kwenye mpira, au sio?
Yeah.
Kwamba huo mpira unakuja. Sasa pale kwenye mwenendo wa ule mpira inapotokea movement yoyote either ya defender ya forward, ina maana yule ameingilia mchezo, sawa?
Mchezo. Okay.
Au either ameingilia mchezo kwa kuucheza au kwa kumdistract mpinzani ambaye ule mpira ndo ulikuwa kwenye mawazo yake, au sivyo?
Ndio.
So kilichotokea hapa, mchezaji wa Coastal Union anauruka ule mpira.
Yeah. Okay.
Ile kuruka kuna lazima kutamdistract goalkeeper kwamba huyu je ataugusa huu mpira? By the time unampita goalkeeper ndio ana dive kutaka kufuata ule mpira ambayo inakuwa imeshakuwa too late. Kama asingekuwepo kwenye ile nafasi, ina maana goalkeeper mapema angeenda kutaka kucheza ule mpira. So hii ndio tafsiri ya kusema kwamba amenufaika. Amefanyaje? Amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi.
Amenufaika kwenye eneo la kupotea.
Hakumuingilia mpinzani wala hakuingilia mchezo, lakini amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Kuingilia mchezo ni pale ambapo angeucheza ule mpira, angeugusa ule mpira au mpira ungemgusa na kubadilisha mwelekeo, lakini hapa ye karuka, ina maana ameingilia mwendelezo wa ule mpira. Kwa ile swala la distraction ndio tunayomhukumu hapo kwamba alikuwa amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Rashid, nataka kusema? Okay.
Mimi swali hapa, play your clip. Wakati hapo goli linafungwa, twende na ndo bado inaenda.
Ndio.
Twende.
Tuachie.
Hapo hapo hapo. Hapo twende play tena. Umeona? Yaani mwamuzi anaonekana kama alikataa maamuzi ya nani mpaka huyu akashusha.
Naomba urudi kidogo nyuma niweze kuona hiyo tukio. Okay.
Hapa.
Play. Yaani mwamuzi baada ya yule kunyoosha kibendera akamuuliza nini? Yaani anamuuliza vipi? Twende play utaiona. Anamuuliza vipi? Yaani kama alikataa maamuzi ambayo
Kuuliza sio kukataa. Si ameuliza vipi?
vipi?
Sio kukataa, ni kutaka kufahamu nini kimetokea.
Sasa kwa nini wewe offside? Si unamuona? Baada ya kusema hivyo huyu ndo akashusha kibendera.
Sasa ngoja. Rashid, hebu Ali play hiyo clip hapo.
Tena eh?
I-play.
Bwana.
Unaona hapo baada ya kumuuliza yeye alinyosha kwenda katikati. Alinyosha mkono kwenda katikati.
Ndio.
Wachezaji wa JKT wanamfuata pale. Ina maana mawasiliano kati ya referee na assistant referee kulikuwa na walaki ndani yake.
Ndio.
Lakini baada ya kupata shinikizo la wachezaji wa JKT kwamba bana, mbona assistant alinyanyua kibendera, ndio referee anajifanya kumfuata kwa sababu so I'm sorry kusema anajifanya anamfuata kwa sababu tayari referee alishamuuliza vipi, unasikia?
Ndio. Vipi?
Kwa hiyo yeye Kasim Panga alitakiwa awe ameendelea kushikilia bendera juu ili kama referee anahitaji maelezo au wala asingehitaji maelezo.
Kibendera. Yule aje.
Alivyomwambia vipi, yeye angenyosha nani ndani ya uwanja kuashiria kwamba bwana kulikuwa na offside, wala kusingekuwa na haja ya
Offside. Okay.
sawa.
Unajua Ahmed,
Sawa. Yes.
ukiangalia hapa kabla line 2 hajaulizwa vipi, alikuwa kwenye msimamo wake.
Ndio.
Yes, ndio
Bendera kilikuwa juu.
Ndio.
Ile vipi ni kama ilimchanganya naye. Yaani kama mimi ndo nimekosea. Kwa hiyo ndo pale akapata maamuzi kwamba twende kati.
Ngoja twende. Alafu baadaye akasimama.
Akasimama baada ya kuona refa anamfuata.
Refa alipofika akanyoosha kwamba
Kama kile nilichokimaanisha ni offside.
ile pale ananyoosha. Kwa hiyo Kasim Panga amefanya maamuzi sahihi, lakini hakuwa na msimamo, alikosa guts ya kujiamini.
hakuwa na msimamo. Yes,
Lakini yote kwa yote ushirikiano wake kwa sababu
Na sasa hapo Ahmed tumuongezee kazi, atugee kidogo elimu leo. Tunafahamu kwamba mwamuzi center referee ndio mwenye maamuzi ya mwisho, ndio boss wa kwenye mchezo.
si kweli, si kweli, sio kweli.
Si sio kweli? Elimu yake ikoje?
Referee wa mchezo anakuwa na maamuzi ya mwisho kwa kushirikiana na wenzake. Inapokuja swala la offside, mwenye maamuzi ya mwisho ni assistant referee and not the referee. Why not the referee? Kwa sababu mpira unapotoka na unapoenda kwa mtu ambaye ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo, attention ya jambo hilo anakuwa nayo assistant. Kwa mfano mimi hapa nilipo najiweka okay kwenye referee, Ali Kamwe, wewe unao mpira unataka kumpa Ahmed Ali. Kwa hiyo hapa nakuona kabisa Ali Kamwe unao mpira hapa, lakini target yangu ni second last defender ambaye ni Ahmed Ali, mtu aliyezidi kwa Ahmed Ali. Au tuchukue mfano mzuri, wewe na Rashid, I mean, nyie wawili jinsi mlivyo, mpira kama anao Rashid tuseme anampelekea nani? Anampelekea Ahmed Ali, au sivyo? Je, wewe ulikuwa kwenye nafasi gani hapo? Wewe ukiwa kama forward, wewe unanufaika vipi? Kwa hiyo ni scenario fulani ambayo assistant referee anatakiwa kuwa makini kwa aliyekuwa na mpira ambaye mpira unaenda kwake, na je, amezidi au hajazidi. Lakini referee macho yake yatakuwa wapi? Nisaidie Ali.
Kwa mimi second last defender.
No. Referee macho yake yatakuwa kwa mwenye mpira.
Aha.
Always macho ya referee yanakuwa kwa mtu mwenye mpira. Sasa yeye hana interest na second last defender. Kwa hiyo second last defender na ambaye ana mpira ni jukumu la assistant referee.
Yeah, assistant referee.
So inapokuja swala la offside, mwenye msimamo wa mwisho, mwenye maamuzi ya mwisho ni assistant referee. Yeye ata dictate.
Center anaweza akakataa maamuzi ya assistant kwamba sio offside.
Ndio ilikuwa hoja yangu.
Hawezi.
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 Okay.
Hawezi kwa sababu macho yake yeye yalikuwa wapi? Macho ya referee yanakuwa kwa mwenye mpira.
Kwenye mpira.
Sasa Othman, swali letu liko hivi kwenye kanuni zinavyoelekeza za referees.
Unamwonaje? Yes. Naam.
Kanuni au sheria?
Sheria zinazoelekeza referees.
Yeah.
Anaweza referee akamwambia twende kati assistant, kwa maana pamoja yote tushasema maelekezo theory kwamba macho yako atakiwa yawe wapi wapi. Hapa amejiridhisha kwamba hii sio offside na refa hakuamua kurudi kule, akaamua twende katikati.
Kuna matukio ambayo hayo hayana maelezo. Kwa mfano, unaona kabisa kwamba huu mpira jinsi ulivyopigwa, labda yule mtu aliyekuwa anashambulia, mtu ambaye alikuwa anashambulia yuko kwenye nusu yake ya uwanja. Sawa? Refa anamwona kabisa bana, huyu yuko kwenye nusu ya uwanja, hakuna defender yuko mbele, au sivyo? Mpira umepigwa, yule ndo ameondoka. Referee ana uhakika kwamba bana, sawa, hamna mtu mbele, lakini huyu alikuwa kwenye nusu yake ya uwanja huu mpira ulipopigwa, au sio? Obviously atakwenda nayo, lakini in most cases 95%, tuseme asilimia 95, assistant referee, wala nikisema 95 pia ni pungufu, 98%, asilimia 2 mpe referee. Kuna matukio ambayo referee ana uhakika kabisa kwamba au assistant referee amepata matatizo fulani, hawezi yuko katika mazingira fulani ambayo hawezi akahukumu hiyo. Labda assistant referee alikuwa amebanwa na washabiki. Tuchukue for instance, au assistant referee amedondoka ghafla, mchezo unaendelea amedondoka. Hapo ndio referee anaweza, lakini not pale assistant referee ametoa maamuzi alafu wewe unapingana nayo.
Asante sana Osman Kazi kwa ufafanuzi wako madhubuti. Naamini kwa maelezo mengi zaidi tutakutana kwenye lisali moja la kipenga cha mwisho Alhamisi hii saa 3:30 usiku. Ni hivyo eh?
Uko vizuri. Asante.